Kuonga. Subirini tarehe 28 hapa niwapige mabomu. Penda kuonga mno. Utajenga saa ngapi? Utasafiri saa ngapi? Utafanya project saa ngapi? Unatoa mtaji, unatoa milioni nzima kwenye mtaji, unakwenda kuonga kwa starehe ya dakika 5, wakati una ndio huko hapo. Na mikosi mimi nina mikosi. Ni maneno magumu haya. Siwezi kutegemea amina hapo. Kaa kimya hivyo hivyo. Wewe si muongaji, bingwa. Wenzao wanaonga wanavyo tayari. Unakuwa uonge unavyo. Una nini sasa unaonga? Ungaungamwana.com. Wewe kumzira kwa kuichoro. Unaonga una nini? Wenzio tayari. Biashara hii hapa. Faida hii hapa, si ndio? Mtaji huu hapa. Ya ziada hii hapa. Ya emergency hii hapa. Haya wewe shika IST. Wewe unatoa hadi moyo. Eti mimi niko tayari kufa. Angalia mwenzio, mwambie unamsikia huyo mwamba? Mwambie acha ujinga. Mwambie tunza hela hiyo. Wadhaifu kweli yani. Na ni wakati mwingine ni sifa. Hata wakati mwingine hatuombwi. Unamwangalia tu, vipi umekula? Amekuuliza? Amekuuliza? Kashakula ugali na maharage, yanatosha huko kwao. Tuendelee na mengine, mazungumzo mengine. Hako watu kaka, wanashindwa kufanya maisha, anatoka Dar hapa anamfuata demu Mwanza. So mke hawajapanga waoane, demu tu kamuona mtandaoni. Unamkuta yupo kwenye IT Mbezi pale. Unajua anafuata issue Msoma dili, kumbe anamfuata mdada. Acha kuombaomba, mwanaume aombi. Huwezi kutoboa kimaisha kwa kuomba. Unaomba, utaombwa. Ni maneno magumu tu leo hapa. Umia kupewa. Mwanaume timamu anaumia kufanyaje? Kupewa. Hujaumbwa upewe, umeumbwa usimamie. Vya kupewa vibaya. Wanaotupa wanatupa huku wanatuangalia nyuma. Naongea maneno magumu lakini ndo maisha. Ndo maisha. Unaweza ukafanyiwa chochote kama wewe ni kapuku. Unaweza ukafanyiwa chochote. Tumewaona ndugu zetu wamezikwa kwa sababu ya umasikini. Tumeona watu 300,000, operation 300,000, mtu kafa. Umasikini ni mbaya. Hakuna sababu yoyote wewe kama mwanaume kukubali hiyo hali. Ndio maana nimekuita na mimi niko serious na wewe leo.
Ndio.
Ipokee hiyo nguvu Bwana.
Napokea.
Kwa mikono miwili.
Napokea.
Kwa mikono miwili. Tuliza kichwa. Mwanaume anataka mwanamke mwenye akili timamu, anayeweza kusimamia mambo yake. Usiweke akili yako kwenye maumbile yako. Weka akili yako kichwani ili ufanikiwe. Wako wapi wazuri? Uoni huko? Kuna watu walikuwa wazuri zaidi yako. Wako wapi leo? Kila mtu anawapita. Wameoga dawa ndo wamezidi kujichafua. Ujifunze, eh? Kila kitu kinalala. Kila kitu kwenye mwili wako kuna wakati unafika kinalala, kina expire. Kwa jifunze kujitafutia. Umeona? Hamna mwanamke amesema amina hata huyu mmoja. Sio na mawazo hapa. Mimi napendaga wanawake wanakuja, baba, nataka nifuge kuku. Baba, tuna mradi huu. Yaani wananisumbua kwa mambo ya maendeleo. Sio baba, siku hizi mimi naona kama kibali changu kimepotea, kama na roho ya kukataliwa. Naambia anayekukataa ni nani? Hata naona tu majirani zangu kama hawanielewi. Kaa jinga. Sasa majirani wakuelewa nini? Kuna jirani anaelewaga? Hujui kwa nini Mungu anasema mpende jirani yako? Anajua ni ngumu kumpenda. Sema amina. Jirani anaweza akataa kuja kupanda maua upande wako. Unamuuliza jirani maua huku, ambia kulikuwa kwangu zamani. Na kumepimwa, lakini anakuambia kulikuwa kwake zamani. Jirani anaweza akaamka tukasema umezidi. Miaka 20 huu ukuta nimeujenga. Nimekaa tu nimewaza nikasema hapana. Yaani analianzisha. Unacheza na jirani wewe? Mpaka Mungu anasema mpende. Mimi nilikuwa najiuliza zamani, si nilikuwa sijui ardhi, sijamiliki, omba omba.
Mungu alipoanza kuniwezesha kujua ardhi, yani sikilize, kama tu mwanamke akiwa hana hela anakosa raha, inakuwaje kwa mwanaume? Hayo ni maswali ya kujiuliza wewe kama mwanaume. Kaka, nisikilize kabla ya kunibeza. Nisikilize kabla ya kufanya chochote cha ajabu juu yangu. Mwanaume ameletwa duniani, ana majukumu yaliyomzidi umri. Mama anakutegemea, mke anakutegemea, watoto wanakutegemea, bibi, Kenya mnaita nyanya, anakutegemea. Una bili wewe za kulipa. Niangalie usoni, tuangaliane. Una bili za kulipa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kujenga madaraja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kujenga shule. Si ni kweli? Wanataka nini? Kodi. Kutoka kwa nani? Kwa mwananchi. Mwananchi ni nani? Wewe. Dawasco, maji, wanataka hela kutoka kwa nani? Kwako mwanaume. Umeme, unataka hela kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Hapo wife katulia, anasubiri wewe ndio utoe maamuzi. Mme wangu jitahidi umeme. Mtoto akiamka asubuhi hajui hali ya baba anayopitia, anataka mahitaji yawepo. Mke naye akiamka asubuhi hataki kujua, na unamwambia mke wangu nimerudi leo sina kitu. Ukiamka asubuhi anasahau jana ulimwambia sina kitu, anakwambia mme wangu unaondokaje hivi hivi, unatuachaje? Ndo pale unatoka nyumbani una nini? Una hasira kwa sababu ulimwambia jana, jana nimepambana nimekosa, lakini haelewi, anataka majibu. Kwa hiyo wanaume tunajikuta tuna majukumu mengi ya kufanya, kichwa kinawaka muda wote. Nisikilize, wanaume wengi huwezi kupata fedha hivi hivi, huwezi. Lazima umwagike jasho, lazima uumie, lazima uteseke. Hakuna njia ya mafanikio ya kushuka bonde, haipo. Zote zinapa, hata huko mbinguni si lazima tuende juu huko. Na pia upate maumivu ya kifo. Hakuna mbingu bila kufa. Wewe ni Elia, wewe ni Enoko wewe. Upate kwanza maumivu ndo uende juu. Juu yoyote, unataka cheo, unataka sijui uhamisho, unataka chochote kwenda juu, lazima umie. Kaka, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambieni kitu. Kanisani ninyi hamtakii kumuonga Mungu. Mungu hataki sadaka. Ni maneno magumu. Leo naongea maneno magumu tu. Mungu hataki sadaka. Mungu hana haja na sadaka. Sasa za nini? Anasema leteni zaka kamili ghalani kwangu. Ona hiyo papasi yake, ona papasi yake ya sadaka. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, yani madhabahuni. Leteni hizo zaka kamili. Pasikosekane nini? Chakula kwa ajili ya nani? Ya watumishi wake. Watumishi wake wanaofanya kazi yake. Yaani sisi watumishi tunatakiwa tule wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo sababu ya kuleta zaka kamili ni ili pasikosekane chakula wapi? Nyumbani mwa Bwana. Chakula ndo bilioni 2. Chakula ndo hoteli. Ndio ndege, ni chakula iko. Dini ni biashara. Wamegeuza kuwa biashara. Haikuja kama biashara, lakini walioipokea wamegeuza kuwa nini? Ndio biashara zao. Na wanaingiza magari humo. Tunaitwa wote matapeli. Wengine tunaumia kuitwa matapeli kwa sababu tunajua nafsi zetu. Hatu act, hatuleti movie hapa, tunamaanisha tunachokiongea. Dini imekuja kusaidia watu. Tukusanye sadaka hizi ziende kwa wahitaji. Sawa, mchungaji awe na gari ya heshima. Sawa. Sawa, mchungaji awe na sehemu ya kulala ya heshima. Sawa. Sawa, mchungaji ale chakula kizuri. Sawa. Sawa, kanisa lijengwe zuri. Sawa. Lakini wahitaji. Katika maisha ili ufanikiwe, hutakiwi kutumia vitu ambavyo havina faida. Alafu nyinyi mkishaonaga mademu nyinyi mnajichanganya sana nyinyi. Yaani ukiingia kwenye duka tu ukamkuta mdada anauza kitu, lazima ununue. Ni kwa nini? Dada yako yule. Ukiombwa hela na mwanamke lazima utoe. Kwa nini? Benki wewe. Huwezi kusema amina hapo, najua. Si unapenda mademu, huwezi kusema amina wewe. Hakuna kununua vitu bila nini? Bila mpangilio. Umeingia Mlimani City mle.
Unakuta suti. Suti unazo tayari za kazini. Unasema ai, ilivyokaa hii, ngoja nikawanyooshe leo kazini. Hata wanyooshe, wanakushangaa kwa sababu wanajua mshahara wako ndo wao. Sasa unawanyoosha nini? Acha kununua boxer 10 mwanaume. Mwanaume anunui boxer 10. Hizi. Basi. Mwanaume ana chupi hizi 2. Jingine, punguza matumizi ya nguo. Punguza matumizi ya vitu. Fundisha mke wako na watoto kuzima umeme mapema. Acha kujisahau. Umeelewa vizuri? Wafundishe watoto wako. Wanangu, asubuhi kabla mjaenda shule, mkiamka msali, mkimaliza kusali kazimeni taa za nje. Wafundishe, fundisha, waambie msimwage maji ovyo. Yaani wafundishe kutunza yani kuwa mtu wa budget. Inawezekana. Ili kanisa alikujengwa tofali 100, ilianza moja. Na hakuna daraja linaloweza kujengwa isipokuwa kuna korongo hapo. Lilionekana korongo ndio ikajengwa daraja. Kwa hiyo umasikini wako, kutopata kwako sio sababu ya wewe kutotoboa kimaisha. Wala nisikilize, ukiwa una maisha huwezi kumsaidia ndugu. Au ningekufundisha hivi, usimsaidie ndugu ukiwa hujanyanyuka. Ni maneno magumu fulani hivi, ni maneno ya uhasama fulani hivi, ni maneno fulani tata. Ukiwa kijana au mwanadamu unayepambana kutaka kukua katika uchumi, hela unatakiwa ipeleke sehemu hizi mbili, kwa mke na kwa baba na mama. Basi hawa wajomba waache kwanza. Mungu asijue wananielewa watu ibaya. Mjomba Chale muache kwanza. Hawa wapo tu, wakina shangazi, wakina mamdogo, baba mkubwa wapo, waache kwanza. Wape hela watu hao wawili, familia, baba au mama, basi na nyumbani, basi. Hela yote inayobakia ni mradi wa upande juu kwanza. Yusufu alikuwa na nini? Na safina yake, si ndio? Na ramani yake. Katika ramani yake aliwaambia ndugu zake, jamani, mimi nataka kuja, mimi nimeota ndoto, si ndio? Aliota ndoto. Nitakuja kuwa mtu mkubwa hivi na hivi, mtanisujudia, sijui mtafanya hivi, mtainama. Waliposikia wakakasirika, wakachukia, wakapanga hadi kumuua, si ndio? Wakamtupa kwenye shimo. Kilichotokea ni nini? Yeye Yusufu wala hakulalamika. Wewe usiwalalamikie ndugu, ndugu hapo tu hivyo wanakera, ndugu hajawahi kutokea. Haya, Mungu anamnyanyua huyu, nyanyuka. Pap, huyo biashara, huyo madini, dhahabu, mashamba, manini, makenta, kanyanyuka. Haya, mnyanyue huyu. Mnyanyue. Inakuwa ni nini? Ni easy kumnyanyua. Kwa hiyo kumbe aliyenyanyuka ni rahisi kufanyaje? Kuwanyanyua wa chini. Ila mkiwa wote chini mnakufa wote maskini. Kwa hiyo fumba macho wanapopiga simu, tutumie 200,000 hivi na hivi, anaumwa, hawafi au anaumwa toka wadogo. Ni maneno magumu hayo. Unataka kuwa tajiri, tamthilia kila siku unayo. Hui tajiri na tamthilia. Unataka kutoboa kimaisha, acha tamthilia. Waachie wadada wanashinda nyumbani. Lipensi likubwa ametanua miguu hivi, unajua tamthilia zote. Hakuna tajiri anajua tamthilia. Utafuatilia saa ngapi mashine? Utafuatilia saa ngapi project? Muda wote upo kwenye movie, kwenye tamthilia. Tamthilia zote unazielezea. Unashindana na wadada. No, no, no. Unajua pale Matias alikosea sana, eh? Hakutakiwa kumpa ujauzito. Yaani pale unashindana na wanawake kwenye tamthilia, mtoto wa kiume. Una muda wewe wa kukaa masaa 4 unafuatilia tamthilia ya miaka 3. Alafu unataka uje utoboe kimaisha. Tulia hapo, uje upewe hela mboga. Ni maneno magumu hayapendwi haya, sema amina. Unapumzika una nini wewe? Unalala una nini? Tamthilia zote unazijua. Sio dhambi, sijakwambia ni dhambi. Lakini angalia muda unaopoteza huko. Angalia movie moja ya Arnold Schwarzenegger, maliza ondoka, sema amina. Umeng'ang'ania litamthilia la miaka 4. Unakaa asubuhi mpaka jioni. Usifanye mambo katika dunia ili uonekane. Acha, toka huko. Toka huko. Toka kwenye level ya kufanya mambo ili watu wakuone unafanya. Kuwa kwenye level ya kufanya vitu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Yaani unaowaogopa hawana muda na wewe. Alafu unaowahofia hawakujui. Alafu unaowahisi watakucheka hawana time na wao, na wao wana mambo yao. Kwa hiyo hela ikipita dili la hela, kama ni la kuchafuka chafuka.
Usiseme watu watanionaje, watakuona hivyo hivyo. Wale waliotudharau au wale wanaotudharau kwa sababu hatuna elimu, kwa sababu hatuna degree kama wao, kwa sababu hatuna kazi kama wao. Nataka nikuhakikishia IPM, ipo siku utakaa nao meza moja mkijadili maisha.
Amen.
Safari au njia ya utajiri, njia ya kupata mali, nimekufundisha lazima upambane kuwadhibiti ndugu ili wasije kuwa sababu ya kufanyaje, ya kuua ndoto yako. Njia ya kwanza, kaa kimya. Ukikaa kimya watakuita kiburi, kubali. Njia ya pili, kama una uwezo toka. Yaani hamna kitu bora kwa ndugu kama kutoka. Chomoka homu. Yaani chomoka. Alafu wewe kama unaondoka hii nyumba sisi tukiuza ya urithi, wewe kama hivyo kama umejitoa ambia kama mmeamua hivyo sawa, chomoka. Hakuna mtu amekuwa tajiri kwa urithi, chomoka. Nyumba yenyewe moja hiyo mko saba, toka. Una riski yako wewe. Una riski yako inayojitegemea nje ya hiyo nyumba ya urithi. Oh, kuna nyumba unaanza kulia, una nyumba, toka. Anasema atabariki kazi za nini? Za mikono yako. Unayo riski yako. Kwenye njia ya utajiri kuna kuuawa. Kwa hiyo lazima ukubali riski za kuuawa. Unataka utajiri, muoga, tulia hapo, ule dagaa tukutoe tukakununulie na ice cream huko. Njia za utajiri nimekwambia hazitaki nini? Hazitaki uoga. Huwezi kwenda kwenye madini muoga, lazima uwe na roho ngumu. Kuna mambo ya hatari kule. Kuna kufukiwa na vifusi, kuna kuishiwa pumzi, kuna kuishiwa gesi, kuna kusalitiwa na mabosi, kuna kutoana kafara. Lazima uwe na roho ngumu, liwalo na liwe. Ukiingia kwenye shimo la madini umesaini mkataba wa kifo. Ukitoka sawa, usipotoka sawa. Sasa wewe unaanza kurudi nyuma, unajua mimi, mwanaume kaumbwa kufa. Maisha ni kufa, mafanikio ni kuwa tayari kufanyaje? Kufa. Kwa hiyo waoga wote, hamna muoga mwenye mali, hata huyu mmoja muoga huwa anapewa hela ya kula tu. Si muoga wewe? Mimi brother, ishu za kuosha magari hizi mimi sana tu. Haya, osha viete hiyo. Kimaliza unapewa buku. Hey, si muoga. Wenzio wanaingia kwenye grisi kule, wanafungua engine. Wenzio wanapanda kwenye gari, wanatoa engine, wanahangaika mpaka makalia na bana hivyo, wanatoa, wanafanya kazi za kiume. Wanatembea mtaani vijana machinga kutoka. Mungu anaweza akakupa mtu, huyo mtu akakuunganisha naye kufikisha kwenye nini? Hatima ya maisha yako. Sio watu wote wa kuwaharibu, sio watu wote wa kuwatukana. Watu ni hazina katika maisha. Wakati mwingine yule unayemwona hafai, Mungu anaweza kumfanya kuwa hakiba. Watu ni spare ya gari unaosafiria katika nini? Katika maisha. Katika namna moja ama nyingine anaweza kahitajika kufiti pale ili wewe ufanyeje? Ili wewe uweze kwenda huko unapotaka kwenda. Amina. Muhimu sana. Kwenye maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sahaba mmoja anakunywa, na huyo sahaba ndo aliyekuwa na muhukumu yule jamaa aliyekuja kukojoa kwenye msikiti. Mtu kakojoa msikitini, maswahaba wale wengine sasa wamepandwa na jazba, wanasema ya Rasulullah, turuhusu sisi tumkatekate dakika huyu, hawezi kufanya dharau mbele yako. Lakini Rasulullah anaambia inna Allaha ma'a sabirina, acheni, tulieni, subirini. Asiyekuwa na subira hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Subira. Ndo anakojoa mbele yako, anambia subiri. Huyu mnataka kumuua leo au kumzuia asikojoe leo, anaweza kesho akazaa watoto wa Kiislamu au yeye mwenyewe akaslimu. Bwana anataka kutoa panga, anambia tulia. Sasa huyu sahaba aliyekuwa mlevi huyu anakunywa ndo alikuwa wa kwanza kumhukumu huyu jamaa.
So Rasulullah akamwambia, wewe si ulikuwa mlevi wewe? Ushaacha kwanza? Si ndio unamalizia malizia? Sasa kwa nini umhukumu huyu? Kama we mwenyewe ulikuwa haufai na mimi ndio Rasulullah na kuvutia subira, naitumia inna Allaha ma'a sabirina, navuta subira leo jana haufai ili leo ufae. Kwa nini unataka na utumuue? Labda kesho atafaa. Kakutwa Yesu amekaa anakula na wenye dhambi. Maandiko anasema walimkuta anakula anakunywa na wenye dhambi. Mimi IPM naishi maisha ya uhalisia. Siwezi kushindwa kukaa na rafiki zangu kisa wanakunywa bia. Siwezi kushindwa kukaa nao. Wewe ukitaka ongea unavyoweza, kwa sababu mimi siyaishi maisha yenu, mimi nayaishi maisha yangu, na siyaangalii maisha yenu, mimi nayaangalia maisha yangu. Kwa sababu wakati utakaoacha kuyaangalia maisha yako na kuangalia watu wanasemaje, hautayaishi maisha yako. Wamemkuta Yesu, wewe unamzidi nini Yesu? Yaani wewe unamzidi nini Yesu? Mtu anapaa, mtu anatembea juu ya maji, unamzidi nini? Viongozi wa dini, light tungalikuwa na uvumilivu wa kutosha wa kuwasubiri watu, wa kuwavumilia watu kwa makosa wanaoyafanya. Moja ya tatizo, moja ya changamoto ni hiyo. Mtengeni huyo anakunywa. Yesu alifanya hivyo? Nionyeshe wapi Yesu alimtenga mtu. Nionyeshe wapi Yesu alisema huyu asihudumu tena madhabahuni kwa sababu kakutwa anavuta sigara kwa bahati mbaya. Nionyeshe wapi? Hakuna sehemu Yesu anatenga mtu. Zaidi sana anawasogeza wasiofaa.
Yes.
Mpaka kanisa linamshangaa, mpaka viongozi wa dini wanamshangaa. Dada yule malaya bro, anamfuata Yesu, anamsujudia, anapiga magoti.